Kwa majina naitwa Simon Fabias Maenge. Mimi ni mkazi wa maeneo haya hapa ya Oysterbay Nyunguu. Kwa hiyo tumepata msiba hapa wa mwanafunzi, msichana ni mwanafunzi huyu. Ni kifo cha ghafla kimesikitisha wengi na kimeshangaza wengi, maana jana msichana huyu alikuwa ni mzima kabisa wa afya yake kabisa. Sasa tumeshangaa amelala, asubuhi tunakuja kuambiwa sisi kama majirani mtoto huyu amefariki ndani. Kwa hiyo ikabidi tutoke kumchukua jukumu la kumpeleka hospitali kwa uchunguzi zaidi. Hajaugua kwa chochote, alikuwa hana maradhi yoyote na alikuwa yuko na masuala yake ya shuleni kama kawaida. Hospitali tulipofika mpaka sasa ni madaktari wanaendelea na upelelezi zaidi na uchunguzi.
Hebu tuelezee ilikuwa kuwaje yani mpaka sasa mkapata taarifa kwamba amefariki. Yaani ilikuwa kuwaje? Situation ilikuwaje?
Asubuhi baada ya watu wote tumedamka, wengine tumedamka kwenye shughuli zetu na nini, lakini mwenzetu mmoja mpangaji akaamka asubuhi, ndio hiyo analalamika, analia kuwa kuna tatizo limetokea mida ya saa 4 asubuhi. Basi sisi tukajitokeza kama majirani kwenda kuangalia tatizo ni nini. Kufika ndo tunamkuta huyo msichana yuko kwenye hali hiyo ya kifo. Sema ndo tukachukua jukumu la kuchukua kumpeleka hospitali.
Mlimkutaje?
Tulimkuta anatoa mapovu mdomoni. Na puani, anatoa mapovu mdomoni na puani.
Kwa majina naitwa Jacqueline Alfred Minja, naishi hapa Babati mjini kwenye nyumba ya Maenge. Mimi ni mpangaji wa huyu mama aliyopata msiba. Ilikuwa ni muda wa saa 4:45. Nilikuwa naongea na simu. Tukasikia kelele. Niliposikia kelele nikakata simu nikatoka. Tukaingia kwa huyo mama ambao amepata changamoto ya mtoto. Tulivyofika tukamkuta mtoto amelala kitandani anatoa mapovu. Ndipo tukachukua jukumu la kuita gari na kumpeleka hospitali. Tulipofika hospitali madaktari wakafanya uchunguzi, akaita wazazi wake, tukakaa tukasubiri, tukaambiwa tukae lisaa moja uchunguzi ufanyike. Baada ya hapo nikapiga simu mimi, wakasema kwamba hamna chochote kilichojulikana kwamba amekufa kwa sababu gani.
Hiyo kwa hiyo nijitambulishe jina mimi.
Mm. Eh.
Mimi naitwa Feda Thomas. Sisi asubuhi tujajua lolote, tunaenda kufanya mashughuli yetu tu ya kawaida. Kurudi hapa mimi nimeingia ndani, nimesema watoto, leta chai ninywe, wameniwekea mezani. Ndio nakuta yule mama anapiga kelele. Piga kelele, nikasema huyu anampiga mtoto amekosa nini? Nikaacha chai sijanywa. Ndio nikaenda nikasema, mama, kwani unampiga mtoto? Akasema mimi mama sijampiga mtoto. Hebu muangalie mjukuu wako kitandani. Nikasema nani, kuna nini? Akasema sijui. Nakwenda kumfunua mtoto mapofu anatoka puani na mdomoni. Nikasema kuna nini? Tukaanza kuna nini pale. Tukasema umemfanyia? Nasema sijui, mimi nimeamka nimesema naenda shule kwa sababu anasoma tuition. Kumbe mtoto wangu ameshakuwa hivi. Ndio tukakusanyika na wapangaji wenzake wote tukasema jamani kuna nini hapa? Tufanyeje? Wakasema tupeleke hospitali. Kumshika mtoto tumbo ahemi, amepoa. Tukasema we mama, mpaka mtoto ameshafikia hivi akapoa, we ulikuwa wapi? Anasema jamani, mimi sijajua lolote. Nikasema pengine amepitiwa na nini na usingizi, lakini sijajua kitu chochote. Ndio jamani kametokea hayo, ndio kuja kuita watu kumbeba kumleta hapo kwangu, tukamnasa hapo kwenye kochi, ndio akaenda kuita gari tumpeleke hospitali. Ndio amempeleka hospitali hapa, nikasema jamani, mimi hali yangu sio nzuri, hebu mpelekeni tukaangalie watatuambia nini. Toka hawa watoto wameenda, hawa ndio wanarudi wanasema wanatuambia kwamba huyu mtoto amekunywa sumu. Amekunywa sumu, ya amejipata wapi sumu? Wanasema sijui, wanasema amekunywa sumu. Sasa madaktari wanasema amekunywa sumu. Mtapingana na madaktari? Kumuuliza mama anasema mimi sijajua, tumeenda kulala, mtoto tumelala, naamka na mwamsha aende shuleni, sijajua kama mtoto yuko hivi. Kwa hiyo nani wa bibi zangu ndio yako hivyo.